Moja ya changamoto kubwa sana ambayo inakabili kizazi cha leo ni kitu kinaitwa stress, ambapo kwa lugha rahisi ni kuwa unakuwa na matatizo yanayokukabili makubwa kuliko rasilimali ulizonazo kuweza kutatua, na inawezekana zimezidi uwezo wa rasilimali yako wa kifedha au imezidi uwezo wa rasilimali yako wa muda. Mambo ni mengi kiwango ambacho imekuzia kwa ubongo wako unashindwa kujua uanzie wapi na uishie wapi. Sasa watu wengi sana huwa wanafika mahali na wanakumbana na tatizo la stress na wenyewe wanakuwa wajui. Matokeo yake linakuwa linaathiri maisha yao, linaathiri kazi wanazofanya, wakati mwingine inaathiri mahusiano, inaathiri mambo mengi, hata afya zao pia. Utafiti uliofanyika na National Institute of Health nchini Marekani ulithibitisha kwamba 33% ya watu duniani wanakumbana na kitu kinaitwa acute stress, yani wanakuwa na stress za kiwango cha juu sana. Sasa ningetaka tuangalie dalili au ishara ambazo ukiziona katika maisha yako inaweza ikawa ni dalili ya kukuonyesha kwamba tatizo la stress limeanza kukunyemelea na lazima uanze kulifanyia kazi mapema. Ukiona yoyote kati ya hii au ukiona zaidi ya moja, maana kadiri zinavyokuwa nyingi ndivyo tafsiri inavyoonyesha kwamba pengine uko katika tatizo kubwa la stress na inabidi uanze kulifanyia kazi. Ya kwanza kabisa ambayo unataka kuiangalia kama dalili ni kitu kinaitwa irritability. Irritability au anger, kwamba unakuwa ni mtu ambaye unakasirika kwa haraka sana. Yaani mtu ambaye ukiguswa tu kidogo unalipuka. Yaani utafikiri vile ni petroli imekaa tu mahali. Ushakutana na watu ambao yani kitu kidogo mpaka analipuka, unashindwa kuelewa kwamba hivi ni hiki nilichoongea au hiki nilichofanya au kuna kingine. Wakati mwingine umemkosea tu mtu, labda hata wakati mwingine unatembea labda mkagongana, lakini unashangaa anaanza kuongea, anaanza kusema, yani vitu haviishi. Kwa nini? Huyu mtu maana yake ana stress, ana vitu ambavyo vingine vinamsumbua, kwa amepata mahali pa kuonyesha ile hasira yake. Na watu wengi sana walio katika stress ni kwamba hawawezi kujizuia hasira zao, hata vitu ambavyo wangeweza kujizuia. Tunasema ni watu ambao wanakuwa na low emotional intelligence, uwezo wao wa kudhibiti hisia zao huwa unakuwa ni mdogo sana. Ukijiona ni mtu ambaye haukuwa hivyo, lakini sasa hivi kitu kidogo tu, mtoto wako akifanya kitu kidogo umelipuka, mke wako sio akikuuliza tu kidogo unakuta anakuuliza tu la kawaida, unashangaa umeshakuwa na hasira sana, unaongea unaongea unaongea. Maana hii ni ishara kwamba inawezekana mtu yuko kwenye stress. Na au wakati mwingine unakuta ushakutana na bosi ambaye umemuuliza tu kitu fulani au kitu kidogo kimetokea ambacho kingeweza kurekebishwa na kikaongeleka. Zamani alikuwa anaweza kuongea, lakini sasa hivi ukikigusa anaanza kuongea, ataongea mwezi mzima anaongelea kitu kimoja. Kwa nini? Ni ishara kwamba kuna stress iko mahali inamsumbua mtu huyo. Lakini cha pili ni memory loss, kupoteza kumbukumbu. Ukijikuta ni mtu ambaye kila wakati unapoteza kumbukumbu, na nazungumza vitu ambavyo ni basic kwenye maisha yako ya kawaida, lakini kila wakati unakuta uwezo wako wa kukumbuka vitu umezidi kupotea, kwa sababu moja ya kitu stress inafanya ni kufanya ubongo wako usifanye kazi katika ubora wake. Kwa moja ya kitu kinaathirika ni memory part of your brain, na kitu ambacho ukianza kukiona kwamba ni mtu ambaye umekuwa unasahau sahau sana. Wakati mwingine unasahau vitu, unasahau majina, wakati mwingine unasahau hata vitu ambavyo umepanga kuvifanya, unasema nilipanga nitafanya hiki lakini nimesahau. Na hiki kitu nazungumzia ni kitu ambacho sio cha kawaida, yani kinatokea mara kwa mara kwenye maisha yako. Ukianza kuona hiko kitu hakikuwepo na kimeanza kutokea, maana yake una stress, na pengine unahitaji kujua stress hiyo inatoka wapi, imeanzishwa na nini, chanzo chake ni nini, na ujue namna ya kuikabili kabla haijakuletea matatizo. Lakini eneo la tatu ambalo unatakiwa kuliangalia ni kwamba unakuwa na shida katika kupata usingizi. Shida katika kupata usingizi. Na hapa kuna aina mbili. Kuna watu ambao wakiwa na stress wanakosa kabisa usingizi. Zamani ulikuwa unaweza ukakaa tu kitandani, kuna watu ambao walikuwa wakikaa tu kitandani, huyo amelala zake. Lakini sasa hivi unakaa unajigeuza, unageuka huku, unageuka huku, unageuka huku, unageuka huku, usingizi haupatikani. Hiyo ni ishara kwamba kuna stress mahali inakukosesha usingizi. Wengine inakuwa ni opposite, kwamba analala kupitiliza. Yaani ukuta analala asubuhi, analala mchana, analala jioni, yaani ni mtu wa kulala tu. Ni kama vile hataki ubongo wake usumbuliwe au ufanye kitu kingine. Na hiyo inawezekana pia ikawa ni dalili ya stress. Kwa hiyo unatakiwa uangalie, kwa sababu kila mtu kuna namna fulani ana react na stress, inaweza ikawa tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini eneo la nne ambalo unatakiwa kuliangalia ni frequently you are making bad decisions. Yaani wewe umeanza kuwa ni mtu ambaye uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi umepungua sana. Kila wakati unakujikuta unafanya maamuzi ambayo sio sahihi, maamuzi ambayo unakuja kuyajutia. Yaani unakuta kwa miezi mitatu iliyopita kila wakati unafanya maamuzi ambayo sio sawa. Kwenye mahusiano unafanya maamuzi ambayo sio sawa sawa. Kama unafanya biashara maamuzi sio sawa. Kazini kwako, yani kila wakati ukijaribu kuangalia muda mchache uliopita, miezi michache iliyopita, umekuwa ni mtu ambaye unafanya maamuzi ambayo always umekuwa ni maamuzi ambayo unayajutia. Hii inaonyesha uwezo wako wa ubongo kufanya kazi umeathiriwa na stress kwenye maisha yako. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa kuliangalia kama ishara na dalili kwamba pengine una stress ni feeling overwhelmed.
Kwa kila wakati unajiona una mambo mengi. Ushakutana na wale watu ambao yani tangu asubuhi mpaka jioni unajiona kama amebeba dunia, yani vitu vimekuzidia, yani unaona kama vile mpaka unasikia uzito wa kawaida wa mwili wako, unaona kama vile ubongo umekuwa mzito, mabega, yani unaona mwili wako kabisa umechoka kabisa, yani you feel overwhelmed, unajifeel kama vile umebeba dunia peke yako. Mambo yamekuzidia sana. Hiyo ni ishara kwamba kuna stress mahali na unatakiwa uitafute na ujue namna gani unaweza ukaikabili. Lakini eneo lingine ni magonjwa. Eneo la mwisho ni magonjwa yasiyoisha. Watu ambao wana stress inaathiri sana pia immunity zetu, kinga za mwili, inaathiri sana pia mwili wetu pia, inaathiri afya yetu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu mwenye stress anakuwa na magonjwa, yani anauguaugua kila saa, unakuta leo ameugua hiki, kesho ameugua huku, kesho. Sasa kunawezekana kuwa kuna sababu zingine, lakini hapa ninajaribu kusema inawezekana stress ikawa pia moja ya sababu. Unakuta leo ameugua hiki, kesho ameugua hiki. Unakuta kama mfanyakazi ana stress, unakuta leo anakuambia si unaumwa hiki, mara kichwa sio kimeumwa, mara si mwili umefanya nini. Na mara nyingine hata akienda hospitali akipima hakuti tatizo lolote lile. Yani anajikuta tu kwamba ana vitu vingi, lakini anajiona kama mgonjwa. Yani kila sehemu, hata daktari akikuuliza unaumwa nini, yani mimi sielewi, yani kama vile siko sawa, mwili wangu uko sawa. Ni ishara inawezekana kuna stress ambayo imekuzidia na lazima uifanyie kazi. Sasa najua unajiuliza nitaweza kukabiliana vipi na stress? Unaweza ukatafuta video yangu nyingine ambayo inaelezea namna ya kukabiliana na stress, au nyingine pia nimeeleza inaitwa maisha bila stress. Unaweza ukatafuta na ukaziangalia zaidi ili zikupatie mbinu ufanye nini unapokabiliana na stress. Lakini kumbuka, stress zisiposhughulikiwa mapema zimewafanya watu waharibu ndoa zao, zimewafanya watu waharibu kazi zao, na wengine zimewapelekea hata kujiondoa, kuondoa maisha yao, kujinyonga na kujiua kwa sababu tu ya stress ambayo ingeweza kushughulikiwa. Ningependa uniambie hapo chini kwenye comment, je, umeshawahi kukutana na dalili yoyote kati ya hizi, aidha kwako mwenyewe au kwa mtu mwingine? Na mimi nitaendelea kukushauri zaidi. See you at the top.